Naelekea Mwanza kaskazini, ziwa Victoria kule. Takribani akina mama 137 wamepoteza maisha mwaka 2016 mkoani Mwanza wakati wa kujifungua kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo huduma duni za afya zinazotolewa kwenye baadhi ya vituo vya tiba mkoani humo. Mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza Dr. Leonard Subi amesema juhudi za pamoja zinahitajika ili kutatua changamoto mbalimbali zinazochangia vifo vya akina mama wajawazito ikiwemo uhaba wa wadi, vitanda pamoja na vifaa tiba zinazoikabili sekta ya afya mkoani Mwanza. Taarifa zaidi na Amicus Butunga kutoka Mwanza.
Mama wajawazito pamoja na wale waliojifungua wanalazimika kulala wawili katika kitanda kimoja kutokana na uhaba wa wodi na vitanda unaoikabili hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza ya Sekou Toure. Hospitali hiyo pia inakabiliwa na changamoto ya uhaba wa vifaa tiba, uchakavu wa majengo na hivyo kuzorotesha utoaji wa huduma za afya hususan ya mama na mtoto.
Kawaida tuna jumla ya wagonjwa wakina mama, sio wagonjwa, wanaojifungua katika hospitali yetu kati ya 30 mpaka 40 kwa siku. Jumla mwaka jana tumehudumia kina mama 18,700.
Mpaka sasa tumesha rejista kwa mwaka jana Januari mpaka Disemba tuna vifo vya kina mama 137 ambao vimeweza kutokea, lakini inaonekana kwamba kuna asilimia kubwa ya kina mama bado wanajifungulia maeneo ambayo sio ya hospitali.
Baadhi ya changamoto zinazoikabili hospitali ya Sekou Toure zinaigusa taasisi ya maendeleo ya Mo Dewji ambayo inakabidhi misaada ya magodoro, vitanda, vyandarua 20 kila kimoja pamoja na mashuka 100.
Ndio kusema changamoto kubwa katika kulinda uhai wa mama na mtoto aliyozaliwa ni huduma za msingi za afya. Kutokana na hali hiyo, tunasema lazima tuwepo na mabadiliko na kwamba tutaona tuanze hapa Mwanza katika hospitali ya Sekou Toure katika safari yetu hii ya kupeleka maboresho katika wodi ya uzazi nchini Tanzania.
Upatikanaji wa misaada hiyo yenye thamani ya shilingi milioni 25 umewezeshwa na mbunge wa viti maalum mkoa wa Mwanza Kemirembe Lwota.
Kuwashukuru sana Mo Foundation ambao nilikuwaeleza mapungufu yetu nao waliguswa. Wamejitolea na kuchangia kiasi kikubwa kupunguza tatizo la uhaba wa vitanda, magodoro na mashuka katika hospitali yetu na hususan katika wodi ya kina mama na watoto.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella ametumia makabidhiano hayo kukemea wizi wa dawa na vifaa tiba unaofanywa na watumishi wasio waaminifu.
Bado kwenye maeneo ya baadhi ya vituo vya kutolea afya kwenye maeneo au mifumo yetu kwenye halmashauri, idara za afya, kuna wizi. Ole wake tutakayemkuta amejihusisha na wizi.
Baadhi ya kina mama waliojifungua katika hospitali ya Sekou Toure wakawa na neno.
Yaani huduma za hapa ni nzuri sana, yaani naomba tu yani waendelee hivi hivi, yaani nampenda sana Magufuli, ni tofauti sana na zamani.
Kipindi cha nyuma vitanda vingine vilikuwa sio vizuri sana, lakini kwa sasa hivi tunashukuru sana, vitanda ni vizuri.
Amicus Butunga, TBC, Mwanza.